Wa kuzindua kamati maalum ya kunishauri kuhusu masuala ya kijinsia, hasa yanayohusu mambo ya kiuchumi kwa wanawake, ambayo kamati ameiita Gender Equality Forum, na kumteua mwanamama mashuhuri Mama Angellah Kairuki kuwa mwenyekiti wake. Tuna hakika kabisa kamati hii itafanya kazi nzuri ya kuainisha masuala ambayo Mheshimiwa Rais atayatumia katika kuendeleza usawa wa kijinsia katika nchi hii. Na si tu usawa wa wanawake kijinsia, maana yake wanaume na wanawake, lakini kuweka usawa huo hasa kufuatia mkutano wa Beijing miaka 25 iliyopita.
Niwapongeze wajumbe wote wa Baraza Kuu la UWT kwa kazi kubwa mnayoendelea kufanya kwenye maeneo yenu. Hongereni sana. Hapa mlikuwa mnashindanishwa ulipaji wa ada, kuingiza wanachama wapya na mambo mengine ya uchumi, maeneo ambayo ndiyo maeneo ya msingi sana kwenye ujenzi na uimarishaji wa chama chetu. Niwapongeze wote mlioshinda na mliofanya vizuri kwenye maeneo hayo matatu: eneo la kuingiza wanachama wapya, eneo la uchumi, lakini na eneo la ulipaji wa ada za wanachama. Haya ni maeneo matatu muhimu sana. Bila haya matatu hamna chama wala hamna UWT. Sababu msipoongeza wanachama mtabakia na wanachama wanaoendelea kupungua, si ndio? Msipojenga msingi wa kujitegemea kwa kuimarisha uchumi wa jumuiya, maana yake mtakuwa ombaomba na watu watawachoka. Na msipotengeneza mazingira ya kujenga na kusukuma uhai wa jumuiya, maana yake hatutakuwa na jumuiya imara na hatutakuwa na wanachama.